Okay, sasa leo tuangalie namna gani unaweza kuseti settings zako vizuri na ukaingia sokoni kwa raha kabisa, kwa furaha, ukiwa na mpangilio mzuri wa settings na ukamwagiza robot sokoni akakuletea faida maradufu ndani ya muda mfupi bila kupoteza muda. Wengi tumekuwa tukikaa muda mrefu sokoni kwa sababu ya strategy ambazo tunaziweka. Ukiangalia sasa hivi tupo kwenye soko ambalo lina pump. Ya, tupo kwenye soko ambalo lina pump kama unavyoona. Soko sasa hivi lina pump. Ukigusa sarafu yoyote tu hapo, labda tukichukua hii, unaona soko lina pump. Yeah, as you can see soko lina pump. Ukichukua sarafu yoyote, labda tuchukue hii Santos hapa, tuchukue hii Santos, tukigusa hivi, yeah, nazo zina pump. Sasa labda tunasema naenda kutrade sarafu hii hapa, chukulie hii Santos hii, nataka ni trade hii sarafu, nitaigusa, nikigusa itafunguka hivi, nitagusa understand. Baada ya hapo nitagusa hili neno create, nitagusa hili neno create, na hii ni baada ya kujihakikishia kwamba sarafu hii imekidhi vigezo vyote, kwamba sisi wa spot sarafu hii iko chini kabisa na tunaweza kuitrade, au kigezo kingine kwamba sarafu hii imeform MACD, imeform MACD, indicator MACD kama tunavyoiona hii hapa, na ni uptrend. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujikusanyia faida. Kwa utakuja utabonyeza hapa create, kisha baada ya hapo utabonyeza, kisha ipo kwenye Martingale Strategy Bot, utabonyeza tena create, utagusa create. Baada ya hapo utagusa understand, itakuleta maeneo haya hapa. Hivi vipengele nivielezee kwa kifupi kabisa, hasa kwa wale wewe ambaye ni mgeni. Kuna hichi kipengele. Hii ni position amount, ya kwamba kiwango cha kwanza ambacho unanunua sarafu, kwa sababu tunapomwagiza robot sokoni hatumwagizi na fedha yote. Labda una dola 500 tunamwagiza part in part. Kama una dola 500 unaanza first kwa dola 20 au dola 15, kisha zingine zinatumika kufungua margin calls ama zinatumika kama akiba ya kununua endapo soko litashuka, kwa sababu soko linapanda na kushuka, na robot anakupatia nafasi ya wewe kupata faida ikiwa soko linaenda juu na ikiwa linashuka. Kwa kama una dola 500, ile position amount ya mwanzoni, labda umeanza na dola 20, unakwambia nenda kwanza kanunue na dola 20, ikitokea imeshuka ongeza nyingine, ndio inakaa hapa, tunaita position amount. Kuna hii inaitwa average price. Average price ni bei ya mwanzoni kabisa ambayo umenunulia sarafu hiyo, wakati huo umenunua kwa bei gani? Kwa mfano bei sarafu hii ya sasa hivi ipo katika bei hii hapa. Bei ya hii sarafu kwa muda huu, bei ya hii sarafu kwa muda huu, ya notification ni nyingi kwa sababu soko lina pump. Bei ya hii sarafu kwa muda huu ni 2.229. Sasa ikitokea nimenunua sarafu hii kwa muda huu, average price yangu itakuwa ni 2.22 labda 9. Hiyo ndo average price. Lakini current price ndio hii inayosoma hapa. Hii ni bei ambayo nimenunulia sarafu, kwamba umenunua kwa bei gani? Umenunua kwa hiyo bei ambayo tumesema ni 2.229, ndio bei ambayo ulinunulia. Sasa baada ya hapo kuna hichi kipengele hapa hivi cha margin call. Kuna hichi kipengele hichi cha margin call count, kwamba umenunua sarafu kwa hiyo bei 2.229, lakini sarafu hiyo ikaanza kushuka. Margin call ni kwamba inunue mara ngapi, imenunua mara ngapi ikiwa soko litaenda chini. Sema ikishuka ikifikia 2.209 itanunua tena. Hii tunaita ni margin call ya kwanza, kwamba imenunua wakati soko linashuka, imenunua mara ya kwanza. Tena ikishuka tena inanunua mara ya pili. Tutaona kwenye settings. Kwa hiyo hizi ndizo margin calls. Ukitaka kujua sarafu yako imenunua mara ngapi, basi utakuja utaangalia hapa kwenye margin calls na kujua kwamba soko limeshuka na saa na robot amenunua mara ngapi kulingana na wewe ulivyomwagiza. Kama ulimwagiza anunue mara mbili, basi atanunua mara mbili. Sasa kuna kipengele kingine hichi hapa cha unrealized profits and loss. Unrealized profits and loss. Hichi ni kipengele ambacho kinakuonesha ikiwa ulinunua sarafu hii na Thamani yake ikapanda. Hapa wanakuonyesha kwamba tangu umenunua sarafu hii bei ilipanda, sarafu ilipanda na sasa hivi ipo kwenye faida. Unrealized P ni profit, L ni loss, lakini hii ni floating loss, sio real loss. Kwa hiyo faida yako utaiangalizia hapo kwamba sarafu hii imepanda na sasa hivi ipo kwenye faida kiasi gani. Lakini kipengele cha mwisho ni hapa hivi, hapa. Hii ni position quantity. Hii ni position quantity kwamba kiasi fulani cha dola kimenunua hii sarafu ya Santos. Idadi ya sarafu ni hizi hapa, ndo position quantity all Santos. Ukiangalia hapo position quantity all Santos, ukiangalia position quantity all Santos kwamba kiasi kile ambacho umeingia nacho sokoni labda ni dola 20 kimetumika kununua sarafu, idadi ya sarafu ambayo ni hii Santos kiasi fulani, labda Santos 20. Labda hiyo dola 20 imetumika kununua Santos 200. Kwa hiyo hizo idadi za sarafu utakuja utaziona maeneo haya hapa. Kwa hiyo hiyo ndo explanation ya hivi vitu. Lakini pia kuna kipengele kingine hapa ni yeah. Hapa kuna hichi kipengele cha okay. Na sarafu soko liko juu sana, ndio maana unaona notification nyingi. Ya, kuna hichi kipengele cha cycle. Okay. Ya, kuna kipengele cha cycle hichi cycle, kuna sell, kuna buy, kuna strategy mode. Cycle, kuna cycle na one shot. Ukiangalia hapa sasa hivi iko kwenye one shot, lakini ukigusa hapa itabadilika, itakuwa kwenye cycle. Hii ni cycle. Ukigusa hapa hapa patabadilika, patakuwa ni cycle. Lakini tena ukigusa hapa patabadilika, patakuwa ni one shot. Tofauti yake ni nini? One shot ni kwamba hii sarafu ambayo umeagiza robot aende nao sokoni, ikiuza mara moja anatoka sokoni, anasubiri mpaka umwagize tena. Lakini ukiweka cycle kwamba ukimwagiza sokoni akinunua sarafu fulani na ukampa take profit labda 1.5 au 2%, akiuza hizi asilimia kwamba anarudi tena sokoni, ndo cycle, kwamba ni mzunguko cycle, anarudia hiyo sarafu, kwamba ananunua sarafu hiyo na ananunua sarafu hiyo na kuiuza, kwamba anazunguka na anauza na kununua. Yeah, okay. Tulikuwa hapa. Ya, kwa hiyo cycle ni kwamba anauza na kununua, anauza na kununua. Lakini one shot ni kwamba akiuza tu basi anatoka sokoni mpaka umwagize tena. Kuna kipengele cha sell ni kwamba hapo unafanya manual sell. Labda umeona imefikia faida, lakini ulimwambia bwana mimi niletea asilimia 2, lakini ukaona mbona kama asilimia 2 haifiki, unabonyeza kwenye sell, tunaita manual sell, unaenda kuuza wewe mwenyewe. Lakini uangalie muda mwingine unaweza kubonyeza sell ukaenda kuuza kwa hasara, au muda mwingine ukabonyeza sell ukaenda kuuza kwa profit. Lakini robot mwenyewe hawezi kuuza in loss, anakuuzia in profit. Kuna hichi kipengele cha buy hichi hapa. Labda sarafu fulani umeona umeingia sokoni, lakini unataka uongeze kiasi fulani ndani ya soko, basi utaongeza hapa kwenye buy, utakuja utaandika kiasi chako, unaongeza, unanunua sarafu tena kwa kiasi gani, labda kwa dola 500, utaandika dola 500, utaongezewa idadi ya sarafu zenye thamani ya dola 500. Pia kuna kipengele cha strategy mode. Strategy mode nikigusa hivi zinatokea hizi strategy mode zipo tatu ambazo kuna audio ambayo nimeelezea kwenye video zangu pale, utaenda utaangalia. Kuna hii warehouse mode, kuna Sabine mode, kuna Sabine mode real time settlement. Ya kuna video yangu hapo nimeelezea, utaenda utaangalia somo la strategy mode. Kuna kipengele cha initial buying price. Huu robot wewe ndio unamuoperate, kwa una uwezo wa kumwambia chochote kile ambacho unataka. Labda sarafu hii mimi nimeingia, current price ni hii hapa, current price ni hii hapa, lakini mimi sitaki anunulie hapo. Hii ni initial buying price, yani initial buying price. Okay. Hii ni initial buy in price na hii ni current price. Ila mimi sarafu hii sitaki inunulie kwenye hii bei, labda nasema ikishuka sasa hivi ni 2.227 ya inacheza cheza. Sasa mimi nasema sarafu hii sitaki inunulie hapa, nataka ikishuka kufikia 2.200 ndo initial buy in price, kwamba ikishuka kufikia hapa Basi roboti anunue. Ndio na set hapa kwenye initial buy in price. Kwa hiyo utakuja utaandika hapa hiyo initial buy in price kwamba sasa hivi bei yake ni 2.225, lakini mimi sitaki anunulie hapa, nataka ikishuka ikifikia 2.200 ndo anunue, au ikipanda kufikia 2.230 ndo anunue. Kwa hiyo hapo unamwagiza, unamoperate kwamba fanya hichi na hichi na kina, ikifikiwa bei hiyo atanunua, na ikifikiwa bei hiyo atanunua. Kwa hiyo hivyo ndivyo vipengele vinavyomaanisha. Okay, tukiangalia kuna hichi kipengele cha switch on margin call ya margin call kwamba unamruhusu hichi kipengele unakiwasha, unamruhusu kwamba hata kama soko likiwa linashuka basi nunua kulingana na margin calls ambazo wewe umempatia. Lakini kuna sehemu ya AI margin call ya hii ni automatic no, ni artificial intelligence margin call, kwamba unamruhusu robot asitumie utaratibu wako ambao umemwekea hupo kwenye margin call, lakini atumie utaratibu ambao ni mzuri zaidi, anunue sehemu portable, sehemu nzuri. Na nimeelezea kwenye video za mwanzo kabisa, ukirefer utaiona. Lakini pia kuna hichi kipengele hapa cha strategy details. Unapomwagiza robot sokoni akaende aende kununua hii sarafu ya Santos, hii sarafu ya Santos lazima kuna setting utampa, take profit ratio, kuna margin call drop, margin call limit, earning pro callback na buy and callback strategies. Kwa hiyo kabla ya kumwagiza robot sokoni lazima uhakikishe kwamba hichi kipengele unakiona. Lazima uhakikishe hichi kipengele unakiona, kwa sababu hizi ndizo settings ambazo ye robot atazitumia kuhakikisha ananunua sarafu na kukuletea faida. Kwa bila kumpa settings hawezi kununua sarafu, kwa sababu hajui afanye nini. Wewe ndio unamuoperate. Kwa hiyo kwa mfano hii sarafu tayari nishainunuaga na ndio maana ina hizi settings hapa. Nitachukua nyingine ambayo haina settings tuifanyie mfano. Hapa first buying amount tunamwambia robot bei ya kwanza kabisa hii sarafu inunue kwa dola 12. Anza nunua kwa dola 12. Lakini ikipanda kutoka labda hapa, kutoka hapa aliponunulia, ikipanda kwa asilimia 1.3 basi iuze. Lakini pia margin call drop kwamba bei ya sasa hivi ni hii, lakini kutoka hapa ikishuka kwa asilimia 1.3, no, kwa asilimia 1, ikishuka kwa asilimia 1, ikishuka kwa asilimia 1 basi inunue tena. Ikishuka kwa asilimia 1 basi inunue tena, ndo tunaita margin call limit, kwamba ikishuka mara ngapi? Hapa tumemwambia ikishuka mara nne, kwamba ikishuka mara ya kwanza, ikishuka mara ya pili, ikishuka mara ya tatu na ikishuka mara ya nne anunue. Ndo maana ya margin call limit. Kwa kwenye call ya kwanza nimemwambia ikishuka kwa asilimia 1 anunue. Kwa kiasi gani tutaenda kuangalia. Lakini hii ni earning callbacks kwamba okay, nimekwambia ikifika asilimia 1.3 uza, lakini yeye hawezi kuuzia hapo. Ikifika 1.3% atasubiri angalie, je, sarafu hii ina possibility ya kuendelea kupanda au kushuka. Akiona kama haina dalili ya kupanda, na atasubiri aone imeshuka kwa asilimia 0.01% basi ataiuza ili isije ikashuka zaidi akakosa kukuletea faida. Lakini akiona imefika kwenye 1.3 lakini haijaonesha dalili ya kushuka kwa hii asilimia 0.01, inamaanisha sarafu hii ina uwezekano wa kupanda zaidi, hatauza. Sasa ilibidi auzie hapa hivi 1.3%, lakini ikapanda kwa asilimia 5, atakuja kuiuzia huku juu. Ndio maana hii earnings callback imeelezewa kwenye, kuna video pia ipo hapo nyuma tumeelezea settings za Royal Q, ukipenda uta refer uangalie. Okay, sasa ngoja nichague sarafu ambayo haina settings ili tuangalie namna ya kuitrade. Labda nichague sarafu gas. Sema baada ya kuclick gas tunapiga understand. Tunagusa hapa chini kwenye create. Tunagusa hapa chini kwenye create. Tunagusa tena create, understand. Okay, sawa. Sasa sarafu hii ukiangalia sarafu hii haina settings.
Ukifungua tu unaangalia hapa haina settings, kwamba hujamwagiza anunue kwa kiasi gani mwanzoni, hujamwagiza achukue kwa asilimia ngapi ili akuletee faida, hujamwagiza ikishuka anunue kwa asilimia ngapi, hujamwagiza kwamba anunue mara ngapi ikiwa soko linashuka, lakini pia hujamwagiza ikitokea imepanda, je, nisubiri kidogo nione kama itashuka au niuzie hapo hapo. Kwa hiyo hii sarafu robot hawezi kuifanyia kazi kwa sababu hujampa maagizo. Sasa ili kumpa maagizo nitabonyeza hapa kwenye trade setting, niende sasa nikachukue settings zangu. Nitagusa kwenye trade setting, kisha baada ya hapo nitakuja nitagusa kwenye manual create, manually setting yangu mimi mwenyewe ambayo nimetengeneza. Kisha baada ya hapa nitakuja nitagusa kwenye choose a strategy setting, choose a strategy setting. Nachagua sarafu yangu mimi mwenyewe, nitapagusa, nachagua setting yangu mimi mwenyewe. Sasa hapa ukiangalia nina settings nyingi. Kuna hii ya kwanza, kuna hii ya pili, kuna hii ya tatu, kuna hii ya nne. Naangalia ni setting gani ambayo mimi ni nzuri na nifaa. Labda nitasema nitachukua setting yangu hii hapa ambao first buy na amount ni $5, ina margin call limit 7, lakini pia whole position take profit ni 1.3. Kwa hiyo kitu cha kukariri ni kwamba setting ninayoichukua ina hii hapa first buy ni $5, margin call limit 7, whole position take profit 1.5. Basi nita click sarafu hii maeneo yote hapa hivi, nita click, okay, nita click sarafu hii maeneo yoyote hapa hivi, nita click. Nikiclick inafunguka hivi. Sasa kuna hichi kipengele hichi hapa cha first buy amount huwa ni default. Kwa hiyo wewe mwenyewe kule setting yetu ilikuwa ni $5 first buy amount. Kwa hiyo hapa nita modify, baada ya kuweka 12 nitaweka 5. Okay, inakuwa ni first buy amount $5. Tunajihakikisha kwamba je ni setting yetu. Lakini margin call limit ilikuwa ni 7, ni kweli. Whole position take profit ni 1.3, sawa. Na hii ni sawa, hii ni sawa na hii ni sawa. Okay. Sasa baada ya hapo tunakuja kwenye kipengele cha kuseti sasa hizi margin call limit hizi. Tunazisetia wapi? Hapa kwenye margin configuration. Hapa kwenye margin configuration. Okay. Sasa nitagusa kwenye margin configuration, patafunguka hivi. Sasa pakishafunguka hivi, hii ni sehemu special na nzuri kwako wewe kupata faida nzuri na kuwahi kutoka sokoni, au ni sehemu mbaya na inaweza kuchelewesha wewe kukaa muda mrefu sokoni na kuchelewesha kupata faida. Sasa cha kuzingatia ni nini? Cha muhimu, kuna kitu kinaitwa wallet, kuna kitu kinaitwa wallet management. Pochi yako unatunza vipi? Unatumia vipi hela zako sokoni? Hichi ndicho kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa cha kufanya. Sasa kipengele hichi nitakielezea na naomba tusikilizane kwa makini kabisa. Setting hii ukiangalia hapa hivi, mimi first buy na amount nimeweka ni $5. First buy na amount nimeweka ni $5. $5. Sasa nikigusa kwenye margin configuration hapa kwenye margin call drop ndipo sehemu ya kuzingatia. Labda nataka niseme hivi, na mtaji wa $100, na mtaji wa $100. Kwa mpangilio mzuri kabisa hapa inabidi uanze na $5 kama first buy amount. Usio na tamaa sana kuanza sijui na $20, kwanza na $25, no. Anza na $5. Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna hichi kitu hapa, ngoja nionyeshe. Kuna hichi kitu hapa. Naomba tukiangalia vizuri. Ukiangalia hii ni template inaashiria capital ama mtaji wa $100.
Na hii ni sehemu inayoonyesha multiple buy in ratio ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa multiple buy in ratio ambayo ni hii hapa multiple buy in ratio, hii sehemu multiple buy in ratio. Sasa utapanga vipi mtaji wako ili kusudi uwahi kutoka sokoni? Nisikilize kwa makini, tufuatilie hichi kipengele hapa hivi. Sasa una mtaji wa dola 100. First buy amount yako lazima hapo kwenye amount invested, first buy amount yako weka dola 5. Kwa mfano umenunua sarafu aina ya S, no, umenunua sarafu aina ya ADA, sarafu aina ya ADA. Bei ambayo umenunulia ni 0.0.5, ndo tunaita average price. Hii sarafu ya ADA umenunua ikiwa na bei 0.956. Sasa unapoanza na first buy ndogo, first buy in amount hii FBA, first buy in amount, kiwango cha kwanza ambacho nimesema ni dola 5 kwa wewe mwenye mtaji wa dola 100. Ukinunua inakuwa kwenye average price ya 0.96. Sasa ikitokea sarafu hii imeshuka, labda ulimwambia ikishuka kwa asilimia 1.5 nunua tena. Ulimwambia ikishuka kwa 1.5% buy it again, nunua tena kwa 1.5, wanasema nunua tena. Anunue mara ngapi? Ukamwambia anunue mara moja. Mara moja ya nini? Mara moja ya first buy in amount, ambayo ni ipi? Ambayo ni dola 5. Ndo maana multiple buying ratio. Kwamba sasa ikitokea sarafu hii imeshuka kwa asilimia 1.5, robot atanunua, atadetect na atanunua. Atanunua kwa kiasi gani? Kwenye multiple buying ratio atanunua mara moja ya first buying amount. Kwa hiyo atatumia tena dola 5 nyingine kununua first call. Si imeshuka mara moja? Tulimwambia, tulimpatia calls tano kwamba ikishuka mara tano anunue. Sasa tumempatia call ya kwanza, call ya pili mpaka call ya tano. Sasa ikashuka kwenye call ya kwanza, tukamwambia anunue mara moja ya first buying amount ambayo ni dola 5. Sasa kila mtaji unapoingia sokoni, hii average price inasogea kuja kwenye current price. Kumbuka hii ADA tulinunua ikiwa na thamani hii hapa, lakini soko tulitarajia lipande atuletee faida, lakini soko likaanza kushuka. Ikishuka kwa asilimia 1.5 atanunua. Sasa average price ni hapa hivi. ADA bei yake ya kwanza labda ilikuwa ni 0.956, hapa ndipo uliponunulia, lakini ikashuka kwa asilimia 1.5 ikafikia kwenye 0.926. Sasa kama imeshuka kufikia hapa, inamaanisha ili utoke sokoni na sarafu hii iuze, lazima ipande zaidi, ifike kwenye average price, ifike kwenye average price na zaidi. Na maana gani? Ulinunua sarafu ikiwa na kwenye 0.956 ikashuka ikafika kwenye 0.925. Sasa ili sarafu hii itoke sokoni lazima ipande kutokea hapa ilipo ije kufika kwenye average price. Sasa kutoka kwenye average price ulimwagiza kuletea 1.3%, labda 1.3% kutoka kwenye hii average price ina Ni inafika kwenye 0.9 0.975 hivi. Ehe, sasa kama kutokea hapo uliponunulia inatakiwa ipande 1.3%, ambayo kutoka hapa 1.3% inafika kwenye 0.956. Sasa ikitokea sarafu hii inaanza kushuka, robot atakuwa anaingiza mtaji kwa sababu ulimwambia anunue calls tano. Sasa akiingiza dola 5 kwenye first buy amount, ile average price inasogea karibu na kuja kwenye current price ya sasa hivi. Sasa call nyingine tena unamwambia anunue mara ngapi? Nunua mara mbili. Kishuka tena kwenye call ya pili, nunua mara mbili. Mara mbili ya nini? Ya first buy amount ambayo ni ngapi? Dola 10, ambayo ni hii hapa. Sasa sarafu ikishuka tena anaingiza dola 10 sokoni. Kwa inamaanisha kila mtaji unapoingiza sokoni, hii average price ambayo ndo sarafu inatakiwa ipande hapa na zaidi ya hapa uuze utoke sokoni, inasogea karibu, inafika kwenye 0.942. Tena ikishuka kwenye call ya tatu, ulimwambia anunue mara tatu ya first buy amount ambayo dola 5, itakuwa ni dola 15. Kwa akiingiza dola 15, hii average price ya mwanzoni ambayo imepungua sasa inafika kwenye 0.930. Ikashuka tena mara ya nne kwenye fourth call, ukamwambia nunua mara nne ya nini? Nunua mara nne, mara nne ya nini? Ya first buy amount ambayo ni ngapi? Dola 20. Ikiingia dola 20 sokoni, average price inapungua inafika kwenye 0.924. Tena ikitokea imeshuka kwa call ya tano, nunua mara tano, mara tano ya nini? Ya first buy amount itakuwa shilingi ngapi? Dola 25. Iko wapi? Hii hapa. Sasa hii 25 ikiingia tena sokoni, average price inapungua inafika kwenye 0.914. Sasa mwanzoni ulivyonunua sarafu average price ilikuwa ni hapa kwenye 0.956. Kwa hiyo inamaanisha kutoka hapa ulimwagiza kuletea 1.3%. Kwa hiyo inamaanisha sarafu inatakiwa ipande kutoka hapa asilimia 1.3, labda inatakiwa ifike kwenye 0.975. Ikifika hapa ndo asilimia 1.3 yako inakuwa imefikiwa na sarafu inauzwa, unatoka sokoni. Hii ni pale ambapo utainunua tu hapo kwa hapo ikapanda bila kununua margin calls. Sasa utofauti upo hapa. Pale ambapo margin calls zinanunuliwa, inamaanisha mtaji unazidi kuingia sokoni, tena ni mkubwa, inamaanisha hii average price inazidi kupungua. Kwa hiyo kama atanunua fifth call, inamaanisha kama atanunua fifth call, kama atanunua hadi kwenye fifth call, kwa hiyo inamaanisha huu mtaji wote umeingia kwenye sarafu. Kwa hiyo inamaanisha hatakuja kuuzia hapa juu, itashuka, average price itafika hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii sarafu average price yake ni 0.914. Kwa hiyo inamaanisha kutoka hapa inatakiwa ipande kwa asilimia 1.3%. Labda kutoka hapa kwenye 0.914, hiyo 1.3% ni mpaka ifike kwenye 0.945. Ehe. Kwa hiyo tunaona badala ya wewe kuja kuuzia juu ya hii bei, umekuja kuuzia hapa chini kabisa. Hii ni kwa sababu gani? Uliingiza mtaji mwingi sokoni. Kwa kifupi, kila mtaji unapoingia sokoni, hii average price ambayo ndo bei ya mwanzoni kabisa uliponunulia sarafu inashuka kuikaribia current price. Current price ni nini? Ni bei ya sasa hivi ya sarafu sokoni. Kumbuka unaponunua sarafu unanunua na unakaa nayo, unakaa nayo kulingana na bei ambapo uliinunulia. Sasa sarafu inapozidi kushuka inabidi ununue tena. Unaponunua ile bei ya juu kabisa ambayo ni average price pale ulipoinunulia inazidi kusogea karibu na current price, bei ya sasa hivi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeingiza mtaji sokoni. Na ndio maana watu ambao wana capital management, wana mtaji mrefu na wana mpangilio mzuri wa setting, wanawahi kutoka sokoni kuliko wewe. Kwa hiyo kuna raha ya kuruhusu Royal Q anunue margin calls kwa sababu unawahi kutoka sokoni. Nafikiri umenielewa. Kama utakuwa hujaelewa, basi utarudia haya maelezo hapa. Tukirudi Royal Q sasa, turudi hapa Royal Q. Tulisema pale tununue margin calls 5. Tarudi hapa nyuma, hapa kwenye margin calls nitabadilisha, nitaweka margin calls 5. Kisha baada hapo nitaingia kwenye margin configuration, tuta save hapa hivi, labda sarafu ikishuka kwa 0.5, labda ya pili sarafu ikishuka kwa 1.5, ya tatu sarafu ikishuka kwa 2.5, ya nne sarafu ikishuka kwa 3.5, ya tano sarafu ikishuka kwa 5. Na mpangilio wako lazima uwe wa kuongezeka, kwa sababu tunafahamu fika soko linaposhuka linashuka kwa kasi kabisa hivi, halina huruma, na linapopanda linapanda, halinaga huruma. Kwa hiyo unapopangilia hizi call drop zako hakikisha zinaongezeka 0.5, 1.5, 2.5, 3.5, asilimia 5. Kipengele kinachokuja ni hichi kwenye multiple buys in time. Sasa tulisema hivi, kwenye call ya kwanza anunue mara moja, kwenye call ya pili anunue mara mbili, kwenye call ya tatu anunue mara tatu, kwenye call ya nne anunue mara nne, alafu kwenye call ya tano anunue mara tano hivi. Kwa hiyo hii ndio setting hivi. Kwa hiyo ikishuka, tunasema ikishuka kwa first buying amount, first buying amount ni $5, first buying amount ni $5, tunakumbuka. Sasa tunasema sarafu hii kutoka pale niliponunulia, kutoka kwenye average price, ikishuka kwa asilimia 0.5 anunue mara moja, mara moja ya nini? Ya first buying amount ni ngapi? $5. Kwa tano hii moja moja times hii times hapa, sema ikishuka kwa asilimia 0.5 anunue mara moja times first buying amount ambayo ni $5. Kwa hiyo hapa ataingiza tena $5. Ukiachana na hii first buying amount kutakuwa na $5 hapa. Tena ikishuka kwa asilimia 1.5 kutoka hapa anunue mara mbili ya nini? Ya 2 times ya first buying amount. Kwa hiyo mara mbili, 2 times 5 itakuwa ni 10. Kwa hapa kutakuwa na $10. Lakini hapa ni 3 times ya first buying amount, kwa hiyo itakuwa ni 15. Hapa ni 4 times ya first buying amount itakuwa ni 20. 20. Hapa ni 5 times ya first buying amount ambayo ni 25. Kwa hiyo kwa ujumla ukija kujumlisha hapa, hapa kuna $5, hapa kuna $10, hapa kuna $15, hapa kuna $20, hapa kuna $25. Ukijumlisha hizi unapata ni hapa ni 5, 15, 30, hapa ni 50, hapa 75. Jumlisha ile 5 ya first buying amount inakuwa ni 80. Ya, inakuwa ni 80. Kwa hiyo kwenye mtaji wa $100 zinabaki $20. Kwa hiyo kama soko bado litazidi kushuka hapa kote huku, kama ikitokea soko bado linaendelea kushuka, utakuja uta adjust setting na utatumia $20 kama kukusaidia tena. Kwa hii ndo settings ya wale wenye $100. Okay, tunabonyeza kwenye confirm, tunabonyeza kwenye confirm, tuna confirm. Kisha baada ya hapa tunagusa kwenye save. Tushajihakikishia kwamba settings zetu ziko sawa, tuna save. Bonyeza kwenye save, kisha una confirm. Baada ya kuconfirm, ukija mwanzoni hii settings hapa, hii settings hazikuwepo. Kwa baada ya kumpa settings tunaona tumemwambia anunue kwa 1.5, kwa $5 mwanzoni, lakini pia atuletee profit 1.3, lakini pia ikishuka kwa asilimia 0.3 anunue. Na anunue mara ngapi soko lino nashuka? Anunue mara 5. Okay, baada ya hapo, baada ya Baada ya kuhakikisha kwamba settings yako hipo hapa, cha kufanya ni unakuja kwenye, unachagua strategy mode, unaangalia strategy mode, unahakikisha ipo kwenye Sabine mode real time settlement. Nimeelezea kwenye nani ya nyuma, kwa nitagusa Sabine, kisha baada ya hapo nita confirm. Ukitaka kuelewa maana hizi strategy, kuna video iko nyuma utaiona. Kwa baada ya hapa mimi nitakuja nitabonyeza kwenye activate. Kwa hiyo nitagusa kwenye activate, kisha baada ya hapo watakuuliza ucreate bot. Mimi kwa sasa hivi sitaki kuinunua, kwa hiyo hii ndo hatua ambayo utaifanya mpaka wewe kuja kuactivate roboti, kumwagiza roboti sokoni. Kwa ukisha nunua utaona hapa, utaona position amount kiasi ambacho kimenunuliwa, ambapo tumesema first buy amount iwe $5. Kwa mwanzoni utaona $5 ipo hapa, na position quantity kiasi cha hizi sarafu ambazo zimenunuliwa kwa $5. Lakini pia utaona average price ipo hapo, na tumesema hii average price kila mtaji unapoongezeka hii average price inasogea karibu na current price. Kwa inamaanisha average price ni bei ambayo unanunulia sarafu kwa muda huo. Sasa ikitokea sarafu imeshuka, inamaanisha hii current price nayo inashuka. Sasa mtaji unapozidi kuingia sokoni na hii average price inashuka kuja kuikaribia hii current price. Kwa hiyo kila mtaji unapoingia sokoni, hii average price ambayo ni bei ulinunulia inashuka kuikaribia hii current price. Okay, sasa na ni matumaini yangu kwamba video hii itakusaidia vizuri, itakusaidia kutambua terminologies baadhi ambazo zipo kwenye application hii ya Royal Q na namna ya kuweka settings, lakini pia namna ya kutumia mtaji wako vizuri ili kusudi uweze kuwahi kutoka sokoni mapema. Lakini zaidi ya yote ni namna ya kuchukua sarafu, ku create mpaka ku activate, kumwagiza roboti aingie sokoni sasa kwa ajili ya kununua na kukuuzia, kupatia faida. Kwa wale wageni, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Elimika Kidigitali, basi usahau kusubscribe ili kusudi usipitwe na video tofauti tofauti ambazo zinaandaliwa na uwe updated na kila kitu ambacho kinarushwa moja kwa moja kwenye channel yetu. Kwa wewe mgeni, hii ni biashara ya sarafu za kidijitali tunaifanya kisasa zaidi kwa kutumia kifaa cha Royal Q, na hichi ndicho kifaa cha Royal Q ambacho unakiona hivi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, subscribe ili kusudi upate updates tofauti tofauti za Royal Q. Lakini zaidi ya yote, ikiwa utawiwa kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na Royal Q, basi namba yangu ya simu ipo juu hapo kwenye bio, kwenye introduction ya channel ipo juu hapo, au unaweza ukanitafuta moja kwa moja WhatsApp kwa nambari ya simu ya 0622 04 04 13 mwisho 83, 0622 04 13 83. Utanitafuta moja kwa moja kwa kupiga ama kwa kunitumia ujumbe WhatsApp. Goodbye.